Shekhe na kadhi wa mkoa wa Shinyanga Alhaji Ismail Habibu Makisanya amekagua ujenzi wa Daarl Maarif inayoendelea kujengwa katika msikiti wa Aqsa uliopo Ngokolo A katika kata ya Abuubakar Swidiq. Katika ziara hiyo, shekhe aliongozana na mustashari wake Sheikh Hamadi Masudi Kanyuguta pamoja na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga Sheikh Majaliwa bin Masudi, pia na katibu wa baraza la mashehe wilaya ya Shinyanga Bwana Ali Kinyapi. Katika ukaguzi huo, shekhe amesifu hatua iliyofikiwa katika ujenzi huo.
Tumekuja hapa kushuhudia kwa macho jengo ambalo tulikuwa tukilililia sana, jengo la Daarl Maarif, ambalo jengo hili muasisi wake katika Tanzania ni Mheshimiwa Mufti ambaye ametutaka kila wilaya papatikane Daarl Maarif, na alhamdulillah sisi si katika wilaya tu, mpaka kwenye kata Daarl Maarif ipo. Utaona vyumba 1, 2, 3 na ofisi chini ya imamu wake Sheikh Hassan Ngokoro B, Ngokoro A. Jambo hili watu hawajui. Mkiwa na Daarl Maarif nyingi katika mkoa, maana yake mnawaunda watoto nyinyi wenyewe. Wale watoto wanakuwa katika silabasi yenu. Hawa watoto mnaweza mkawafinyanga, mkawaweka katika uimamu, mkawaweka katika madrasa, kwa sababu ni wa kwenu, hawawezi kuwaendea kinyume. Hawezi kumkuta imamu anatunyisha pua, kwa sababu huyu ni ambaye ametoka katika Daarl Maarif. Zikiwa nyingi, silabasi yao inakuwa ni moja.
Naye shekhe wa kata hiyo Sheikh Shaban Katundu amemshukuru shekhe kwa ujio huo.
Naam,
Kwa maelezo yako. Sisi tuliona tufanye hivi kwa sababu ya kuunga mkono hiyo kauli ya Mufti, na hili kusudio letu ni kwamba madrasa zetu zote za katika kata yetu watoe wanafunzi wawalete hapa.
ndio Walete hapa sasa,
Kwa hiyo inshallah sisi tuko pamoja na Mufti, tuko pamoja na wewe Shekhe.
inshallah.
Smao Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.